Kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 11. Matthew 3:11. Ninazungumzia Roho Mtakatifu. Maneno ya Yohana Mbatizaji kuhusu Roho Mtakatifu. Unaweza kuandika kama unaandika subtopic. Maneno ya Yohana Mtakatifu kuhusu Roho Mtakatifu. Yeye alisema nini? Na Yohana alisema habari za Roho Mtakatifu alipokuwa anambatiza Bwana wetu Yesu. Nafikiri mnajua Yesu alibatizwa. Amen. Alibatizwa Yesu akiwa na miaka 30, mtu mkubwa, akiwa anaonyesha kwamba watoto hawabatizwi. Msikize vizuri kabisa. Akiwa anamaanisha kwamba watoto hawabatizwi kibibilia. Kwa hivyo kanisa lolote linalobatiza watoto ni kinyume na Mungu. Mtoto mdogo habatizwi. Amen. Huyu hapa habatizwi, John Paul habatizwi, watoto wenu wale hawabatizwi. Hata huyu habatizwi, haelewi chochote bado. Mpaka mtu aokoke, aamini Yesu ni Bwana, atubu dhambi, ndio anabatizwa kwa kuamini kwamba Yesu anaokoa. Amen. Sasa ukiona Yesu alibatizwa akiwa mtu mkubwa na alikuwepo tu zamani angebatizwa, si ndio? Basi kulikuwa na jambo. Kulikuwa na jambo linaonyesha kwamba ubatizo sio wa watoto. Amen. Mstari wa 11 anasema I indeed baptize you in with water. Nawabatiza katika maji. Na hakuna ubatizo mwingine tofauti na ubatizo wa maji. Na sio kumwaga kwenye vikombe, kwenye kichwa. Sio unachukua sio unamrushia mtu hivi. Sio chini ya bendera. Si mnajua nasema nini? Kuna batizo nyingi, sio kuruka kwenye moto. Ubatizo ni kwenye maji kwa kuzamishwa. Sawa? Baptize, neno batizo lugha ya Kigiriki lina maana immerse something in. Immerse something in. Hiyo ni batizo. Immerse. Sasa kama ni kuzamisha, ina maana wewe lazima uzame, usionekane unapobatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unazamishwa. That is immersion. Sawa? Immerse something in. Dumbukiza kitu ndani ya, ndio maana ya batizo. Kwa hivyo Yesu alidumbukizwa ndani ya maji pale Jordan. Because of repentance, kwa sababu ya toba. Na ubatizo unakuja kwa sababu ya toba. Mtu anataka kutubu, sio mtu ni wa kanisa. Umenielewa vizuri? Mtu anataka kufanya nini? Kutubu. Ameona dhambi zake, ameona maisha anayoishi sio sahihi, kwa hivyo anaamua kwenda kubatizwa. Huo ndio inaitwa ubatizo. Kwa hivyo anasema nawabatiza kwa sababu ya toba. Kwa sababu ya toba. That is because of your changing your minds. Kwamba ni kwa sababu mnabadilisha nia zenu kwa sababu ya maisha bora. Heartily amending your ways. Kwa mioyo yenu mnabadilisha njia zenu kwa mioyo yenu yote. Mtu ambaye kwa moyo wake ameamua kubadilisha njia zake kutoka kwenye ukahaba, uzinzi, uasherati, uongo, ufisadi, wizi, ameamua kwamba sasa hizo njia naziacha, nageukia njia za Mungu. Huyo mtu ndio anabatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukibatiza mtu hajaokoka, unafanya makosa juu ya makosa. Ukimbatiza mtu bado ana nia ya kuendelea na uasherati na uongo na ufisadi na udanganyifu na maisha machafu ya dunia hii, unamkosesha kwa sababu yeye hayupo kwenye njia ya msalaba. Kwa hivyo anasema heartily amending your ways. Mtu anabatizwa kwa sababu ameamua kubadilisha njia zake. Kama alikuwa ameiba mke wa mtu, anarudisha mke wa mtu. Kama alikuwa ameiba msichana, anakaa naye ghetto na hajaoa, arudishe kwao. Hiyo inaitwa kutubu. Hiyo vitu haifanyiki kanisani. Mbona msemi amen? Mnaniangalia kama mjui nasema nini. Yaani unajua toba, nimeamua sitakuwa naishi uongo na kusema uongo. Ndio maana yake natubu, unaenda kubatizwa. Lakini ubatizo wa Western Province na mataifa mengi hata Kenya huku watu wengi wanabatizwa kwa sababu wako katika kanisa la Mungu. Unakusanya tu vijana wamefika 13 years, 14 years, unawaambia tena tubatizwe. Unabatiza watu hawako tayari kutubu, hawako tayari kuacha dunia, hawako tayari kuacha uzinzi, hawako tayari kuacha ukahaba, hawako tayari kuacha mambo ya dunia hii. Alafu unasema umewabatiza, unaharibu.
Na sio sawa kibiblia. Mtu anabatizwa kwa sababu ameamua kucross, anatoka upande wa mauti anaingia uzimani. Ameamua kutoka moyoni, heartily, moyo. Yaani mtu anakaa anasema naona nimetosha kufanya uasherati, imetosha. Ndio maana watu wazima ndio wanabatizwa. Mtoto hawezi kutubu, amefanya nini? Anaweza taka mtukana mtoto na ajui kama kutukana ni dhambi. Sawa? Haelewi hata yeye kwamba kutukana ni dhambi. Lakini wewe unajua kutukana ni dhambi. Kwa hiyo unaamua kusema kwamba kuanzia leo nataka mdomo wangu ni ufunge, nimetukana watu imetosha, I want to change my life. Hiyo ndio inaitwa baptism sasa. Ukishaamua kutoka huko tunaweza kubatiza. Maana dalili yake unataka kuliamini jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo mimi sibatizi mtu tu, hata nikitaka kubatiza watu mpaka niwaulize. Kuna mtu hapa anajua baada ya ubatizo atarudi kwenye mambo yake. Nisiende kubatiza, nitakuharibia maisha yako. Kwa sababu kanuni hii ni ya kiroho, sio ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kukusanya tu watu kupeleka kwenye ubatizo because ni wa kanisa, it's bad, ni mbaya sana. Na ndio maana watu wanafanya tu mambo ya ujinga huku wana vyeti vya ubatizo na wako kwenye kanisa wanasema tulibatizwa. Na kila unakutana barabarani anakuambia nina certificate ya ubatizo kanisa fulani. Nasubiri kuzikwa. Satanic, hii ni ya kishetani. Nikwambie ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alisema Yohana, nawabatiza kwa sababu kuna kitu mmeamua. Mmeamua kubadilisha njia zenu, mnasikia vizuri? Mmeamua kutubu, manake kubadilisha nia zenu, nia za dhambi mnaacha. Mmeamua kubadilisha kwa ajili ya maisha mazuri zaidi ya hapo. Manake mmegundua maisha mnayoishi sio sawa. Mnataka muishi maisha bora ya hapo, sawa? Mmeamua familia yetu tumekuwa tumemtukana Mungu siku nyingi, tumeamua sisi kurudi. Sawa? Tumetoka kwenye uchawi, kwenye uzinzi, kwenye uasherati, kwenye ukahaba, kwenye uongo, ufisadi, matukano, hasira, ghadhabu, chuki. Unaona? Tumeamua tunarudi. Ndio mtu anabatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Kubatizwa sio kukesha alafu muende kubatizwa. Kukesha sio kubatizwa. Unaweza kukesha lakini wewe ni yule yule, hakuna kitu ulichoamua. Unakakesha ukalala kanisani, kesho asubuhi na nguo kwenye maji. Lakini hujaamua kuacha uongo. Ukitoka huko unavunja nyumba za watu kama kawaida. Wewe hujabatizwa, ina maana hiki unachokifanya ni mtindo wa dini. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitauliza watu mara tatu. Wewe unaenda kubatizwa, umeamua kuishi haya maisha? Sasa nilishawahi kumbatiza mtu. Nimeuliza watu wote kanisani, wewe unaenda wapi kubatizwa? Kweli umeamua? Umeamua? Na nilikuwa najua anafanya uasherati. Nikasema umeamua kabisa au unataka kuchezea hapa? Kama kabla sijapeleka mtu kwenye maji, naomba tu uamue, kama sio kubadilika usije kwenye maji huko. Kawaambie. Hakuelewa nasema nini. Akaja na nikamwangalia nikajua ni huyu naongelea. Akaenda kwenye maji. Batizwa kutoka. Next week amevunja ndoa yake, hata hayupo kwenye ndoa na ni mtu wa ndoa. Nilikuwa namuona. Akaenda kufanya ukahaba wapi? Kwa hiyo tunabatiza watu si kwa sababu ni wa kanisa. Amen. Ubatizo sio desturi ya kanisa, ni jambo la kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo na wewe siku hiyo unataka kubatizwa, hebu kaa vizuri. Kama unaona hujajipanga, mwambie tu mtumishi, mimi usinibatize, acha mimi niendelee kukaa kanisani. Hata kutoi kanisani, ukae tu usikize neno la Mungu. Lakini kama hujaamua kubatizwa, hakuna haja. Kama hujaamua kubadilisha maisha yako, tupeleke kwenye maji. Tunakosea. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu anatakiwa afike mwisho wa dhambi, afike wa mambo mabaya. Asa nimeamua kufika hapa. Hapa, yani hapa sioni kama nitaendelea kunywa pombe, sioni. Yaani nilipofika hapa nimeshadanganya watu mno. Nazungumzia paka dhambi za uongo. Unajua watu wanafikiri dhambi ni tu uzinzi, na uongo ni dhambi, na chuki ni dhambi, na hasira ni dhambi, sawa? Na nielewe vizuri. Na ulafi ni dhambi. Yaani umefika mwisho wa jambo. Nataka niishi maisha haya. Au unaangalia familia, watu wamepotea na hakuna mtu anamtaka Mungu. Mimi nataka nirudi kwa Mungu. Inaitwa toba. Nataka mimi nirudi kwa Mungu. Mungu atupe rehema kwenye familia hii. Inaitwa toba. Sasa hivi vitu havifanyiki, unadumbukiza watu kwenye maji, unawapa certificate. Makosa makubwa sana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana kweli? Kwa hivyo Yohana akasema nawabatiza kwa sababu mmeamua kwa mioyo yenu kubadilisha njia zenu, sawa? With the abhorrence of your past sins. Mtu anapoenda kubatizwa anatakiwa awe ameamua kuchukia dhambi za mwanzo, past sins, dhambi za zamani. Ukisikia dhambi za zamani, Ina maana huyu mtu ameamua kuzaliwa mara ya pili, si ndio? Dhambi za zamani maanake maisha ya awali, maisha yangu ya awali natakia niyachukie. Niamue kuchukia maisha machafu ndio niende kubatizwa. Amen. Kumbe sio kuacha tu peke yake na kuchukia. I want to hate my former life. Nataka kuchukia maisha machafu niliyoishi kabla ya kuja kuamini Yesu ni Bwana. Nataka kuacha yale maisha. Nimeyachukia. Mimi nasikitika kwa sababu kanisani kwa kweli hata siku hizi tunavyozungumza hivi, uhalisi wa mwili wa Kristo, hali ni mbaya. Watu wengi wamebatizwa kwa sababu ni utaratibu wa kanisa. Amen. Lakini sio jambo la kiroho. Amen. Sasa mimi naona afadhali hata yule mwizi kwenye msalaba, si ndio? Yule mwizi alisema Yesu nikumbuke paradiso. Yesu akasema leo hii tutakuwa nawe paradiso. Unajua kwa nini anasema nikumbuke? Alikuwa ameamua amgeukie Yesu aache yote, maana alijua hataishi. Afadhali hata yule kuliko mtu ambaye anapelekwa kwenye maji ataendelea kuloga. Kuliko mtu anapelekwa kwenye maji akitoka huko hasira ni pale pale. Na nitakufundisha ubatizo siku moja, matukio ya ubatizo. Kuna vitu vingine siwezi kueleza kwa sababu muda wangu hautoshi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu akiamua kuacha uongo alafu aache, akubali kuacha na ameamua kutoka moyoni, alafu aende kubatizwa, hata akitoka kule hawezi kuthubutu kusema uongo. Hawezi, nguvu haipo ya kusema uongo. Unisikie vizuri. Yaani hauna hata nguvu ya kuongea uongo. Kama kweli unaitwa ubatizo wa kiroho. Unanisikia vizuri? Ni vile sio wakati wa kufundisha ubatizo, lakini nataka kuzungumzia habari ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ninaomba uwe makini sana. Na ndio maana wengine mko hapa mlibatizwa kwenye dini hizo, si ndio? Lakini hakuna kilichoendelea. You remember your life continued the same. Mliendelea na maisha yale yale mkisema tumebatizwa. Ni kwa sababu hata aliyefundisha hakusema hivi, si ndio? Aliwaambia mkesha alafu mtabatizwa kesho. Kukesha ni nini? Na kwa Waluya huko wanakesha wanapiga mguu chini, riswa riswa usiku wote. Riswa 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 usiku mzima, alafu kesho ubatizo. Watu wote wako pale pale. Riswa ni nini? Tafuta kwenye dictionary. Hata Kiswahili. Basi hata ya Kimaragoli tafuta usome. Riswa ni nini? So, lazima uelewe. Ilifika mahali watu wana, yani ni dini moja ngumu kweli. Yaani ukitaka kubadilisha watu mpaka unauliza unaanzia wapi? Kwa sababu hata aliyefundisha aliwaambia mkeshe mkifanya riswa mpaka asubuhi. Alafu mkitoka hapo mtavaa nguo white mkienda kwenye ubatizo. Na wakaenda. Alafu akitoka hakuna kilichofanyika. Ubatizo sio taratibu wa dini, ni jambo la kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama hauko tayari kuacha mambo ya dunia, mimi sitakubatiza. Nitakwambia please kaa kanisani usubiri kwenda mbinguni. Because nikikupeleka kwenye maji, I'm just wasting my time. Hauko tayari kumfuata Mungu. Amen. Na ukumbuke watu wote ambao wakiokoka na waishi duniani mpaka wabatizwe. Uelewe hilo. Sawa sawa. Kama hautabatizwa na umeishi duniani ni makosa pia. Kwa sababu kama ingekuwa hivyo, siku umeokoka unakufa unaenda mbinguni. Ila kwa sababu uko hapa katika ubatizo utapita. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sio mwizi msalabani, wewe ni wewe. Kama wewe unataka kuwa mwizi msalabani, utafute mahali Yesu aliangikwa, uende huko jumla. Lakini wewe ni wewe. Wala sio mwizi msalabani, wewe ni fulani, lazima upite kwenye ubatizo. Sasa ubatizo haupo kwa utaratibu wa dini, na ndio maana kanisa limeharibiwa kwa watu kubatizwa kwa sababu ya utaratibu wa dini na kupewa vyeti vya ubatizo. Hata hapa tutakupatia, tunavyo. Amen. Hata vya kuweka watoto wakfu moja kikiko hapa kimoja. Vipo. Tutakupatia. Lakini sasa hiyo haikuhusu. Kama hujabadilika unapewa ya nini? Kwani hapa tunasajili watu kama chama cha ODM? Eh? Tunasajili watu Linda Mama. Hapa. Huu ni ufalme wa Mungu. Na ninazungumza hivi nikiwa na ushahidi wa kile kilichofanyika nilipobatizwa mimi. I know what happened. Kuna mambo yalifanyika sio kawaida. Hallelujah. Okay, nimemaliza. Nisiendelee na ubatizo. Anasema but he who is coming, Yohane Mbatizaji ambaye alimbatiza Yesu akasema, lakini yeye ajaye baada yangu, he who is coming after me. Yohana anasema Yeye ajaye baada yake. Manake Yesu alikuwa hajafika pale Yordani alipokuwa anabatiza. Akasema yeye ajaye. Akasema ni mkuu sana, mightier. So there is only one who is mightier, anaitwa Jesus. Sawa? Ni mkuu sana. Yaani ukisikia mightier ni mkuu sana. Kwa hivyo yeye ambaye ni mkuu sana anaitwa Yesu. Amen. Hallelujah. Kwa hiyo ukisikia mtu akisema sema Bwana Mungu mkuu, ana maana ya Yesu, sawa? Mightier. Mungu mkuu. Yeye ni mkuu sana, anasema than I, kumliko Yohana Mbatizaji. Whose sandals, viatu vyake, I am not worthy or fit to take off or carry. Viatu vyake sina uwezo wa kuvibeba, kuvichukua. Sawa? Havinitoshi na siwezi kuvitoa. Hata kuvibeba siwezi. Maanake huduma ambayo Yesu alikuwa nayo ilikuwa kubwa kwa ile Yohana Mbatizaji ambaye ndiye alimbatiza Yesu. Amen. Haleluya. Kwa hivyo Yohana Mbatizaji alimbatiza mkubwa wake kwa lugha rahisi. Huo ni unyenyekevu. Amen. Kumbatiza anayekushinda ni unyenyekevu kwa mkubwa wako. Ina maana Yesu alinyenyekea mpaka akabatizwa na Yohana Mbatizaji. Huo ni unyenyekevu. Amen. Wao wanasema kwamba ni mkuu sana. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Sasa sikiliza. Baada ya ubatizo wa maji, Bwana Yesu asifiwe. Yesu akija anatubatiza sisi kwa Roho Mtakatifu. Baptism with the Holy Spirit. Amen. Anayebatiza watu kwa Roho Mtakatifu sio mhubiri, sio prophet, sio pastor, sio evangelist, sio teacher. Anayebatiza watu kwa Roho Mtakatifu ni Yesu mwenyewe. Hiyo ngazi hawezi kufanya mwanadamu. Atamtumia mtu kuombea watu, lakini anayefanya hilo jambo la kumbatiza mtu kwa Roho Mtakatifu anaitwa Jesus Christ, Yesu mwenyewe. Atatubatiza kwa Roho Mtakatifu. Sasa unisikilize. Baada ya ubatizo, ili tuonekane sisi ni mali ya Mungu, tunabatizwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. The Holy Spirit. Na Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu. Nafsi ya tatu ya nani? Sio Mungu wa tatu, sio Mungu wa tatu. Nafsi ya ngapi? The third person of God. Maana Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu ana nafsi tatu. Na nafsi tatu zinamaanisha utendaji mara tatu. Amen. Usimamizi mara tatu, lakini ni Mungu mmoja. Ni kama mimi naitwa Victor Msere Akidiva. Kiita Victor nitaitika, lakini ni mtu mmoja. Sawa? Kisema Msere nitaitika. Akidiva nitaitika. Sawa? Ni mimi huyu huyu, lakini majina ni matatu. Kwa hivyo na Mungu naye yuko vile. Ni mmoja ila majina matatu. Kwa hivyo mtu asikuchanganye tuna miungu watatu, hapana. Au tunaabudu miungu watatu, hapana. Mungu ni mmoja ila utendaji wake, kazi, namna anavyofanya kazi, amejigawanya mara tatu. Umenielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Amejigawanya mara ngapi? Baba, nafsi ya Baba ina kazi yake. Nafsi ya Mwana ina kazi yake, na nafsi ya Roho Mtakatifu ina kazi yake. Amen. Haleluya. Na mnajua nafsi ya Baba ni mtawala muumba. Sawa? Jehova Bwana. Amen. Ukija kwenye Mwana ni Mwokozi, Savior. Yeye ndiye anaokoa watu kwa dhambi, kwa damu yake anawatakasa na kuwasamehe dhambi. Mwana huyo. Amen. Na kuwaingiza kwenye ufalme wa mwana wa upendo lake, ufalme wa Mungu. Alafu Roho Mtakatifu ana nafasi ya utendaji wa ufalme. Yaani kazi zote ambazo Mungu anafanya ili zidhihirike wazi wazi kwenye macho ya wanadamu, Roho Mtakatifu ndiye anafanya hiyo kazi. Yaani kila kitu kionekane wazi kwamba ni Mungu ametenda, Roho Mtakatifu ndiye anafanya hiyo kazi. Huwa analeta uwazi au udhihirisho wa Mungu na nguvu zake. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ni utendaji tu. Nafikiri kila mtu ana majina matatu, sio? Karibia watu wengi na majina matatu. Hata ID wanaandika majina matatu. Ni kwa sababu ni mtu mmoja ila amegawanywa mara tatu katika majina. Na haina maana ni watu watatu. Mimi ni mtu mmoja ila majina matatu. Kwa hivyo na Mungu naye ana majina matatu kwa maana utatu mtakatifu wa utendaji wa kazi. Lakini sio miungu watatu. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza kumwambia tu mtu kwa haraka akileta kubishana, Maneno maneno, mwambie nafsi ya Baba inasimamia, sawa? Ni muumbaji, sawa? Ni Bwana mtawala. Ikija kwa Yesu ni Mwokozi, mkombozi, ndiye anasamehe watu dhambi na kuwaingiza kwenye ufalme wa Mungu. Bila yeye hakuna mtu anaingia mbinguni, sawa? Ukija kwa Roho Mtakatifu ndiye mtendaji wa kazi za ufalme wa Mungu. Maana yake hata ukisema kwa jina la Yesu, anayekamilisha hicho kitu ni Roho Mtakatifu. Pokea uponyaji, anayekwenda kukamilisha pale uponyaji unapoingia ni Roho Mtakatifu. Ukimwekea mtu mkono kwa jina la Yesu, anayemaliza ile kazi pale umeweka mkono anaitwa Roho Mtakatifu. Umeelewa nimesema nini? Kwa hivyo anafanya kazi kwa utatu, na manake ndio maana mtu aliyeokoka ni zaidi ya malaika. Hai, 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 hai. Hamjaelewa? Mtu aliyeokolewa ni zaidi ya malaika, kwa sababu malaika hawana utatu ndani yao. Wao wameumbwa tu kama kifaa, kama kiti, kama unavyokiona hivi, na amebaki hivyo hivyo. Lakini mtu ana uwezo wa Mungu katika nafsi tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na ndio maana mtu anaweza kufanya mambo makubwa hata kuliko malaika. Na malaika wakashangaa, dunia nzima mwanadamu mmoja anaweza kuhubiri nusu ya dunia, watu wakaokoka, wakafunguliwa, na ni mtu mmoja. Ni kwa sababu mtu akiokoka ana nafsi tatu za Mungu ndani yake. Amen. Amen. Na ndio maana kila unaposema unaanza safari ya imani, utakutana nafsi zote mpaka ukamilike. Unaanza na nafsi ya Baba, ya Mwana, ambaye unashawishiwa na Roho Mtakatifu kuamini kwamba Yesu ndiye Bwana. Ukishaamini, yeye anakupeleka kwa nafsi ya Baba, huyu ndiye muumba, nafsi ya uumbaji, sawa? Ukitoka kwenye utendaji wa kazi za Mungu, anakuja Roho Mtakatifu, anakufundisha utendaji wa kazi na uhalisi wa Yesu anayeokoa, unauona kwenye utendaji wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa nimesema nini? Kwa hivyo Roho Mtakatifu, tutabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Na anaposema yeye Yesu atatubatiza kwa Roho Mtakatifu, fikiria nimesemaje? Ubatizo, neno baptize au batizo katika lugha ya Kigiriki na Kiyunani original au alisilia ya Kiyunani ni kuzamisha kitu ndani ya, sawa? Kwa hivyo kama tunasema Yesu atatubatiza katika Roho Mtakatifu au kwa Roho Mtakatifu, ni sawa na kusema huyu hapa, sawa? Hapa kuna Roho anakuchukua ulivyo mzima hivyo, anakuweka ndani ya utukufu wa Roho Mtakatifu. Maanake unakuwa umeloa na nguvu zake, umejaa nguvu zake. Shetani atakuwezaje kama utakuwa hivyo? Umeelewa nimesema nini? Hiyo ni tafasiri ya kwanza ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Sawa? Atatubatiza, amekushika hivi Victor, alafu huyu ni Roho Mtakatifu, sawa? Kama wanavyobatiza watu kwenye maji, naye atakuingiza ndani ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ukiingia ndani ya Roho Mtakatifu haubaki wewe, unachukua asili ya Roho Mtakatifu, asili ya Mungu. Katika utatu namba 3, Roho Mtakatifu, unachukua asili ya utendaji wa Mungu. Ai, ai, ai. Ukiokoka tu kuamini Yesu, uliamini. Unanisikia vizuri kweli? Uliamini anatenda, anaponya, anafanya nini? Lakini ukifika kwenye eneo la Roho Mtakatifu, sasa analeta uhalisia wa kile ulichokiamini. Kwa kupigwa kwake tulipata kupona. Kwa hivyo anatubatiza ndani, alafu tunaichukua ile asili tuliyoisikia ni ya Yesu na iko ndani yetu, lakini haijaonekana waziwazi. Inakuja moja kwa moja kwenye maisha yetu kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Si mnanielewa kweli? Na ndio maana kuna kitu nikwambie, wokovu sio hadithi, imani sio maneno ya kuzungumzwa, ni uhalisi wa maisha. Ukibatizwa ndani ya Roho Mtakatifu unachukua asili ya Roho, Asili ya nani? Na unaanza kudhihirisha kile Yesu alisema kwa habari ya wokovu. Alisemaje Yesu? Mmefanyika kuwa wana. Sasa uhalisi wa wana unakuja kupitia Roho Mtakatifu. Mnaanza kuonyesha dunia kweli sisi ni wana wa nani? Wa Mungu. Kwa kupigwa kwake tulipo, unasikia kabisa nimepona, I'm healed. Sasa okay, I'm healed, lakini uliamini uponyaji upo, lakini hukuona waziwazi.
Now unakuja asili kabisa na unasikia mimi nimepona. Na unaona sasa, sio kusikia, unaona kabisa mimi ni, inaitwa physical manifestation of God from the spirit. Inakuja kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni baada ya ubatizo tunabatizwa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Tafasiri ya pili kuhusu ubatizo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu, Yesu anapotubatiza kwa nguvu za Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakuja kutoka enzi ya Mungu. Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu anakuja kutoka kwenye enzi, ile enzi ya utawala wa Mungu. Anakuja kama roho, anakuja kama moto, anakuja kama hua. Kuna siku nitaeleza hayo, sawa sawa, namna anavyofanana. Nitazungumzia mfanano wa Roho Mtakatifu, anafananaje anapokuja kwetu. Kwa hivyo anakuja kama upepo, anakuja kama roho. Anapokuja kwetu, mwanadamu ana roho ya mwanadamu. Unasikia vizuri? Mwanadamu yeyote ana roho ya nini? Sio roho ya mbuzi, roho ya mwanadamu ndio inafanya uongee. Halo, anayeongea ni roho ya mwanadamu. Mwili hauongei, nafsi huwa haiongei. Kinachoongea ni roho. Umesikia vizuri? Nikisema halo, aliongea sio mwili. Mwili umetoa sauti ya roho. Na roho ndio pumzi. Ikitoka unazima, unakuwa mfu, dead. Kwa sababu roho ndio ina uzima. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anapokuja, yeye hawezi kushikana na mwili, maana mwili hautendi mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na nataka unisikize vizuri sana kwa sababu huenda sitakuwa na muda sana kueleza. Sasa anapokuja Roho Mtakatifu na wewe njoo hapa. Na wewe una roho ya mwanadamu. Nisikie vizuri sawa? Unasimama hapa. Wewe una roho ya mwanadamu. Anapokuja Roho Mtakatifu haonekani kwa macho, sawa sawa, ya nyama na damu, ila anaonekana kwa imani. Do you believe? Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri uwe makini, sio wakati wa kicheko. Ha? Sawa? Hauoni kwa macho kwamba ndio huyu kwa macho haya, na huwezi kumuona kwa macho ya binadamu. Ila anachofanya kwa sababu ya anavuta na imani, na imani inakuwa ndani ya roho ya mtu. Roho ile roho inayosema hello, Bwana Yesu asifiwe, ile spirit ndio inaongea. Sawa? Anakuja, anaingia kama unavyoona nilivyokuambia kichomo. Anakuja, anaingia ndani, na roho haihitaji ingilia hapo, inaweza popote, mradi kwamba ni mtu. Inaingia, alafu kishaingia, niangalie hapa. Ikiingia ndani ya huyu mtu, inazama ndani ya roho yake. Nisikiliza, roho yake. Alafu manake inachanganywa, diffuse. Yani diffuse manake ni kama umechukua sukari ukaweka kwenye maji kwenye kikombe, sawa? Ukikoroga utapata sukari au chai? Utapata chai au maji? Yaani umechukua maji kwenye kikombe ya moto, alafu ukaweka sukari. Ukichanganya unapata nini? Maji, si ndio? Kwa nini usipate maji sukari? Ina maana sukari imechanganywa ndani ya maji, na ukiweka majani wewe utaita chai, si ndio? Na maziwa vitabadilika, haitaitwa chai maziwa majani, itaitwa chai. Kwa hivyo anapokuja Roho Mtakatifu anazama ndani ya mtu, ana diffuse. Kwa hivyo anaacha umbo la mbinguni, anaingia ndani yako, anajichanganya ndani ya nafsi, alafu nafsi yako, roho yako na roho ya Roho Mtakatifu vinachangamana moja kwa moja, unakuwa mtu wa kiroho, maana umejaa nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukijaa nguvu za Roho Mtakatifu, maana yake roho yako itaongea sawa na Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu ameingia kwenye pumzi yako uliyopewa ya uhai. Maana pumzi yako sio Roho Mtakatifu. Pumzi ni pumzi ya uhai, imetoka kwa nafsi ya Baba, sawa? Lakini kinachokuja kubadilisha maisha haya, anapoingia ndani, anafanya sasa wewe uwe na nguvu za Roho Mtakatifu, kwa sababu ameingia ndani ya roho, na roho inashikana na roho, huwa haishikani na mwili. Alafu roho inapokuwa imechanganywa na Roho Mtakatifu, imeingia ndani ya roho, na Roho Mtakatifu ameingia ndani ya roho yako, anafanya unakuwa wewe ni roho, na unaweza kuongea kutoka katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo unakuwa sio tu kwamba una pumzi ya uzima, hapana.
Una pumzi ya nguvu za Mungu. Ndio maana unaweza kusema pokea uponyaji na watu wakapokea. Roho yako isingeweza kuponya mgonjwa, ilikuwa ya kupumzi uwe hai tu. Hiyo ni roho ya uzima. Lakini Roho Mtakatifu anakuja kudhihirisha utendaji wa Mungu. Akishaingia ndani yako akamix. Ukianza kuongea, hauongei mambo ya roho yako, roho ya uzima. Unaanza kuongea mambo ya Roho Mtakatifu na utendaji wa Mungu kupitia Kristo Yesu. Kwa hivyo unapoanza kuzungumza, unaweza kusema receive healing, na vyote wanaanza kutembea. Sio wewe unaongea, sio roho yako tena, sio roho ya Victor tena. Roho Mtakatifu ameingia ndani yako na anaanza kuongea kupitia wewe. Kwa hivyo anatubatiza kwa Roho Mtakatifu. Maanake ndani anaingia, anajichanganya. Kwa hivyo asili yetu ya roho ya mwanadamu inakuwa imebadilishwa na kuwa na roho wa Mungu ndani yetu. Tunakuwa kama watu wa rohoni, tunakuwa ni watu wa roho wa Mungu, watu wa nguvu za Mungu. Tunaanza kuongea kama Mungu, tunaweza kutenda kama Mungu, tunaweza kutisha dunia kama Mungu, tunaweza kuifanyia chochote tunachokitaka sasa, kwa sababu tuna asili ya Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza kuwaza kama Roho Mtakatifu, tunaanza kunena kama Roho Mtakatifu, tunaanza kutafasiri maisha, how we translate life kwa njia ya Roho Mtakatifu. Tunaanza kuzungumza kama Roho Mtakatifu. Tunaweza kuelekeza watu, kumbe sio sisi tunaelekeza tena, ni Mungu anaongea. Tunaweza kuota ndoto, lakini sio sisi tunaota. Roho Mtakatifu ametupa picha ya mambo yajayo, anatuambia ombeni, kuna jambo linakuja. Kwa hivyo ameingia ndani ya nafsi zetu, anaanza kuongea kutoka ndani yetu, kwa sababu ameingia ndani ya nafsi. Kwa hivyo kuna huyu kuingizwa ndani ya Roho Mtakatifu, ubatizo aina moja hiyo, lakini kuna yeye kuingia ndani, zinafanyika kwa wakati huo huo, ili mtu huyu aweze kuwa hai katika roho akionyesha utendaji wa Mungu, lakini pia mwili wake uweze kutiishwa chini ya uwezo wa Mungu na aonyeshe matendo ya Mungu hata akiwa kwenye mwili wa kufa. Mungu akubariki. Hey, haleluya. Kwa hivyo ubatizo wa Roho Mtakatifu unakuja namna hiyo, na ukishabatizwa kwa Roho Mtakatifu utaanza kuona ile kitu, yale mambo ulisoma kwa habari ya wokovu, tazama yamekuwa mapya, ya kale yamepita. Inaweza kuwa story pia, lakini akija Roho Mtakatifu akaingia ndani, ndio unaanza kuona uhalisi wa yale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa mapigo yake msalabani tulipona. Unaanza kuona I'm healed. Lakini yeye ndiye anafanya kazi. Ndio maana utasikia mtu anasema nilisikia moto, nilisikia sijui. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu Yesu atatubatiza kwa Roho Mtakatifu na moto. Na sijazungumzia moto ama zungumzia Roho Mtakatifu, nimezungumzia moto, Roho Mtakatifu peke yake, sijazungumzia moto. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatubadilisha tuanze kuwa na asili kamili ya kile ambacho Yesu alitaja kwamba watakapookoka watakuwa hivi. Wataponya wagonjwa, watakasa wenye ukoma, watafufua wafu. Hayo mambo yanaweza kuwa story kwa watu wengi, kwa sababu haishii hapo. Yesu anakuja awabatize kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa maana huyo ndiye mtendaji mkuu katika ufalme. Amen. Tangu uumbaji hata mwisho wa kila kitu, atakuwa yeye anahusika kwenye utendaji wa ufalme wa Mungu katika maisha ya wanadamu na katika dunia. Nisikilize vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Roho Mtakatifu, amen, anaingia ndani ya roho zetu, alafu ana diffuse, anajichanganya. Maana yake atakapojichanganya ndani, asili inayotokea sio ile iliyokuwepo mwanzoni, inatokea asili ya Mungu, asili ya tabia. Unaanza kusikia kuwa mpole kutoka wapi? Kutoka wapi? Hasira zinaisha kutoka wapi? Sio nje. Unasikia vizuri? Unaacha uzinzi kutoka wapi? Sio nje. Unahisi kuishi maisha matakatifu kutoka wapi? Unaanza kuongea kama Mungu kutoka wapi? Unaanza kufikiria kama Mungu kutoka wapi? Maana amejichanganya ndani ya roho yako. Kwa hivyo nafsi imebeba roho wa Mungu ndani yetu. Haleluya. Tunaanza kutafakari kama Mungu. Tunaanza kusikia mimi ni mwana wa Mungu, sitaenda jehanamu. Mimi ni mtumishi wa Mungu aliye hai, nitatenda makuu katika Bwana, sitakufa bali nitaishi. Unasikia shuhuda za maneno ambayo wewe hujawahi kuongea tangu umezaliwa, lakini anatoka ndani kwa sababu aliyeingia anataka kuleta utendaji wa Yesu. Yale mamlaka ya Yesu ndani yako yawe wazi mpaka Roho Mtakatifu aingie. Ndio maana Yesu akija, hatua ya kwanza Anatubatiza kwa Roho Mtakatifu. Amen. Usipopitia hiyo process unakuwa umepungua. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana matukio ya kubatiza kwa Roho Mtakatifu ni lazima kwa kanisa la Mungu, kwa sababu hiyo ni process ya kuonyesha kwamba utendaji wa Mungu utakuwa waziwazi kwenye maisha yako. Kwa maana usipojaa nguvu za Roho Mtakatifu, utendaji wa Mungu unaweza ukauzungumza, lakini hautawahi kuwa waziwazi. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana utakuta mtu amekaa kanisani miaka miaka, hakuna kitu anafanya, anasubiri waweke kaburi pale, waweke msalaba, waandike Mama Rosa. Na hakuna kitu amekifanya kwenye maisha yake kinachoonyesha kuna nguvu za Mungu. Maana Mungu ni nguvu. Mungu ni uwezo. Mungu ni utendaji. Sasa utendaji unakuwaje wazi? Mpaka tubatizwe kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Hata utakatifu tunauzungumzia kuishi maisha mataka. Ndio maana anaitwa Roho Mtakatifu. Hii neno mtakatifu ni holiness, utakatifu. Sasa utakatifu hauwezekani pasipo Roho Mtakatifu. Umenielewa vizuri? Utasema nitashinda uzinzi nani, utaanguka tu. Sawa? Unanielewa kweli? Utasema mimi nitashinda tu mwili. Story tutasikia tu. Shida inakuja hapa. Mpaka aje anaitwa Roho, na akishaingia ndani yako, yeye ndiye ana ile Yesu alisema iweni watakatifu, ni maneno. Ufunuo wake ni utendaji. Sasa ili iwe dhahiri kwenye maisha, anakuja Roho Mtakatifu anatia muhuri maneno haya kwa kuweka wazi kwenye maisha yako. Unaweza ukajuzia kama Yusufu. Unaweza ukawa kama Daniel, unaweza kuwa kama wale manabii wa zamani, unaweza kuwa kama wao, hata kama Elia, kulingana na namna gani unaamini utendaji upo. Na ukishaamini akiingia kazini, analeta uhalisi, the reality, haiwi tena story au maneno yaliyoandikwa. Kwa sababu kuna maneno yaliyoandikwa inaitwa logos na kuna maneno ambayo yamefunuliwa inaitwa rema. Kwa hivyo ule ufunuo wa neno inatakiwa tuishi sisi. Logos sio ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaweza kuchukua hii Biblia ukailalia hivi na mashetani yakakunyonga, maana haya ni maandiko. Umenielewa vizuri? Lakini nguvu zake na uhalisi wake mpaka vitokee kwa nguvu za utendaji. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anapokuja anaondoa logos, maandiko makavu haya, alafu anaweka ufunuo wa maandiko, na maandiko ni Yesu mwenyewe. Kwa hivyo analeta ufunuo wa Yesu, na ufunuo wa Yesu una nguvu na uweza na utendaji. Sasa ili yawe dhahiri, lazima Roho Mtakatifu aje aweke waziwazi. Unaanza kutembea kama mshindi. Unaweza kuambia watu mimi sio wa dunia hii. Tena napita hii dunia naenda nyumbani. Unaenda wapi? Na ni kweli unaenda. Na unasikia kama wewe sio wa hapa. Unafanya mambo ya hapa kama mgeni, sio mwenyeji. Na mtu ukiwa kwa umeenda ugenini, sawa? Kwa ndugu yako, kwa nini? Unaanza kufanya uasherati kwa ndugu yako. Si umeelewa nimesemaje? Umeelewa nimesemaje? Unaanza kufanya uzinzi kwa ndugu yako? No, ina maana unaishi kama mgeni, stranger katika nchi. Kwa hivyo mambo ya dunia ya hapo haufanyi kwa sababu wewe ni mgeni na unapita katika nchi. Umenielewa kweli? Wewe ni msafiri. Kwa hivyo mambo ya wasafiri huwezi kwenda kufanya uzinzi huko kwenye safari. Haya. Huwezi kuanza kuiba wakati unajua hapa ninapita mawe tatu, watakuua, hakuna atakaye kuzika. Kwa hivyo unaacha haya mambo na uhalisi wake unakuja kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hii hali ya Roho Mtakatifu ukikosa kuiamini, ukikosa kuomba kujaa hapa kwenye Roho Mtakatifu, wokovu unakuwa ni maneno. Na utatangaza tangaza nimeokoka, Yesu ni Bwana, lakini uhalisi hauwezi kuonekana hata siku moja, kwa sababu ni lazima ukamilike kwenye utatu, ni lazima. Na hivi ningekuchorea hapa, sina ubao na nini, tutafuta ubao wa kisasa ule. Tuandike hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo unaweza kusema kushinda dunia, unashindaje? Yesu alisema tazama, jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Utaongea maneno na ulimwengu unakupiga tu. Mpaka Roho Mtakatifu aje aweke muhuri maneno haya. Mtazama, mimi nimeushinda ulimwengu. Nimeushindaje? Anakupa uwezo wa kushinda mwili na mambo ya madunia. Alafu unakuta wewe unakuwa kama yeye katika ulimwengu huu. Roho Mtakatifu ndiye analeta uhalisi wa Mungu kwenye maisha yetu. La sivyo maandiko tutayasoma kama story. Yes, ni story tu kama zingine. Kwa sababu hayawezi kuwa na nguvu kuyasoma hivi mpaka yafunuliwe, na yanafunuliwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Na akishafunua analeta kwenye uhalisi. Aya. Tunaweza kuishi maisha matakatifu tukiwa hapa duniani. Nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri nitazungumzia ubatizo wa moto Ijumaa, sawa? Nienda nikiunganisha muda umeshaenda. Kwa hivyo ubatizo wa Roho Mtakatifu usiufanyie mchezo. That's why nilisema naomba mtu afanye vitu vyote kwa moyo, kwa sababu swala la ubatizo wa Roho Mtakatifu, akisha kuja Yesu, ni haki yetu kubatizwa kwa Roho Mtakatifu kupitia yeye. Unamwomba direct, Yesu nibatize kwa Roho Mtakatifu. That is all. Maombi mafupi, sawa? Na unaanza kuamini. One day you will see it. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine huwa wanabatizwa lakini hawajui pia, kwa sababu hawajui nini maana yake. Ndio maana ninakueleza. Bwana Yesu asifiwe. Utaanza kuona umebatizwa kwa Roho Mtakatifu pale unapoona vitu ambavyo ulikuwa unavifanya umevishinda na vinakuwa havina uwezo juu yako. Ina maana uhalisi umeanza kuja. Umeelewa vizuri? Kama ulikuwa unakimbizana na wasichana, unaona hiyo imeisha. Ukijaribu hata ingii. Unaanza kujua hapa ubatizo wa Roho Mtakatifu umeanza kazi. Amen. Wanza unaanza kuona na utasikia ushuhuda, wimbo, utasikia ndani kuna ameingia, amejichanganya ndani, anaanza kuongea. Wewe ni mshindi, simama imara. Ukisikia ugonjwa anasema weka, anakuambia mwenyewe weka mkono, haribu, kataa. Yaani unasikia, unaanza kuona, ukianza kuona utendaji, bila shaka ujue Yesu ameanza kubatiza kwa Roho Mtakatifu. Endelea na safari yako. Vitu ambavyo ulikuwa unaona kama ni vigumu kushinda, wanasema watu mambo ya uzinzi, mambo ya tamaa, kuwaka tamaa, hata kama uendi kwa uzinzi, tamaa tu zenyewe. Ukianza kuona umeanza kuzishinda, kuziweka kwenye nidhamu, unaanza kuelewa hapa ubatizo wa Roho Mtakatifu umeanza kazi. Maana yake uhalisi wa Mungu umeanza kutokea. Na hapa ndio tutaenda tuzungumzia mpaka karama za Roho, sawa? Vipawa vya Roho Mtakatifu tutazungumzia huko kwenye ubatizo mbele, sio sahihi, ubatizo wa Roho Mtakatifu. Maana baada ya hapa tutazungumzia ubatizo wa moto, alafu tutaangalia Yesu alisemaje kuhusu Yesu mwenyewe, maneno yake. Huyu ni Yohana Mbatizaji, lakini Yesu alisemaje mwenyewe? Tutazungumzia maneno ya Yesu kuhusu Roho Mtakatifu. Alafu tutaenda kwenye karama na mambo mengi na utendaji. Utaanza kuona miujiza inavyofanyika kwa wepesi, mambo yanaweza kubadilika, unaweza kubadilisha maisha kupitia nguvu za Mungu tu, kwa sababu yeye ndiye utendaji wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni mafupi katika mambo kama haya. Yesu nibatize, baptize me with your Holy Spirit. I desire. Hiyo ndio kazi ndogo tu tunayo, kuamini na kuomba. Simple like that. Sawa? Usianze kutafuta mambo mengi sio ufanye. No. Umeamini jina la Yesu? Next, omba ubatizo. Amen. Na ubatizo una viwango vyake. Sawa? Kulingana na Mungu ameamua namna gani siku hiyo. Nguvu zake zinashuka kwa viwango tofauti. Yaani leo anaweza kushuka kwa namna yake, na ndio maana kila mtu anakutana na Mungu kwa namna tofauti. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa nimesema nini? Hallelujah. Baptism of the Holy Spirit. Tusipobatizwa kwa Roho Mtakatifu, wokovu unabaki story, maneno. Sawa eh? Yesu anaponya. Alisema tujipe moyo, ameshinda ulimwengu. Tunaanguka mieleka mbaa. Sijui maneno mengi mdomoni, hakuna kilichobadilika. Ni kwa sababu maneno hayo ni kweli Yesu alisema. Yako wapi? Uhalisi wake mpaka muhuri uje, na ni Roho Mtakatifu aweze kuyatia muhuri maneno haya yatimie waziwazi machoni pa dunia hii. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Ndio usikie moto wa Injili umebatizwa. Ukisikia ubatizo wa Roho Mtakatifu, unasikia mpaka vitu ambavyo ulikuwa unawaza vinafanyikaje, unaanza kuona vinawezekana. Yaani wewe unasikia kama mbona inawezekana watu kuokoka wote dunia nzima, unaisikia. Lakini ni kitu ambacho ukiangalia kwa macho ya kawaida hakiwezekani. But in the spirit unasikia watu wanaweza kuokoka wote na kusikiwa na pombe. Unasikia kwa sababu huo ni uwezo wa Roho Mtakatifu. Yeye hazuiliwi na chochote na anaweza kufanya pia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja anaitwa Reinhard Bonnke alishafariki. Anasema alikuwa na shida ya rent. Akawa anataka pesa fulani, akamwambia Mungu nataka pesa fulani kwa sababu ya rent. Akawa ameomba mpaka amefunga. Siku imefika jioni, anatakiwa aende atoe pesa. Akasikia Roho Mtakatifu ameingia ndani yake, anamwambia ile pesa alitaja anatakiwa aongeze kiwango, atafute nyingine. Anapotaka kutamka ile pesa, Mungu akamwambia sikutaka utamke pesa, nataka useme nataka mabilioni ya nafsi kwenye ufalme wa Mungu. Alipozungumza akaomba, analia muda mrefu sana, na ndiye amehubiri dunia nzima, akamaliza akaenda nyumbani. Sasa unaweza ukaelewa Roho Mtakatifu anaweza kubadilisha kile unachokiwaza wewe, akaweka cha kwake na akakipeleka mbele na kikafanikiwa.
Na mambo yako akamalizana nayo. Hatuambiwi kwamba hakulipa rent tena. Ila tunaambiwa amehubiri dunia nzima na akaenda nyumbani. Umeelewa vizuri? Kwa hivyo Roho Mtakatifu analeta mambo ambayo katika falsafa ya binadamu hayawezekani yawe halisi. Yesu alisemaje? Mambo haya hayawezekani, yasiyowezekana kwa macho ya binadamu, yanawezekana kwa Baba yangu aliye mbinguni. Hicho kipengele kinaonyesha kuna utendaji lazima uingie kazini. Na maana yake Roho Mtakatifu akija anayaweka wazi, sio maneno tena, inakuwa uhalisi. Kwa kupigwa kwake tulipona, inakuwa halisi. We are healed. Ai, ai, ai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuponya wagonjwa, unaweza kutakasa ukoma. You can do that. So long as unasikia kuna moto hapa, nenda ufanye kazi. Utaweka mkono unasikia wanapona. Kwa nini? Ni uhalisi. Sasa inakuwa story imeisha. Inakuwa ni uhalisi. Tunaondoa nadharia, tunaweka halisi. The reality, practical, matendo ya Mungu. Na ndio maana kitabu cha Matendo ya Mitume kinaitwa Acts of the Apostles, Matendo ya Mitume. Yale yalikuwa ni matendo ya Roho Mtakatifu. Kwenye theolojia imeandikwa matendo ya Roho Mtakatifu. Hayakuwa matendo ya Yesu, yalikuwa ni matendo ya Roho Mtakatifu. Maana walipojaa nguvu, mambo waliyofanya, magereza yanafunguka bila kutoa milango. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Mnanisikia kweli? Petro ametoka gerezani na milango inabaki imefungwa. Na yuko kwenye nyumba anasalimia watu amerudi. Inaitwa miracles. Na ilitokana na nguvu za Roho Mtakatifu. Aliweza kupitisha watu kwenye ukuta kama hapa na wakaenda. Na ni watu wenye mwili. Hayo ni matendo ya Roho Mtakatifu. Sasa ukisoma dini utasikia tu Yesu alifanya, watu walifanya, ni story mpaka unakufa. Ila ukija ujae nguvu wewe utaanza kuyaona kama ni kweli na ni halisi kwako pia. Kwa sababu na wewe Mungu atafanya kwa sehemu kwenye maisha yako ili na wewe ujue kuna nguvu za Mungu. Maana unaweza kusema unajua kumbe haujui. Mpaka uhalisi uonekane kwako ni kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza kuona hili somo tutafundisha mwaka mzima Roho Mtakatifu. Kwa sababu uhalisi tunautaka. Mambo ya story nimeokoka hatutaki. Mambo ya oh sisi nimeokoka Yesu ni Bwana, sisi nimeshinda. Tunataka tuone ukweli. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Tunataka uone nini? Ukweli. Wewe kweli umeshinda uasherati, umeshinda uzinzi. Kweli au ni maneno? Na ukweli wake mpaka ufike mahali ambapo Roho Mtakatifu ameingia, anakutoa kabisa, unaona uko nje ya uasherati na unaanza kusaidia wale ambao wameshindwa na hauna shida na mambo hayo. Ni kwa sababu gani umeshinda? Unaweza usiseme uongo kwenye kinywa chako. Anasema ulimi usemao uongo utoke kabisa kwako. Na unaweza kusema kweli hata kama inagharimu kufa. Unaweza kuhubiri injili hata kama inagharimu kufa, kama mitume waliofanya. Inaitwa kusema kweli. Je, bila Roho Mtakatifu inawezekana? Never. Tutakuwa tunasema tu Yesu ni Bwana. Ukikuta kwenye shida unasema uongo, unapata pesa. Ukisema unasema uongo. Mara sio umefanyia. Ni kwa sababu uhalisi haupo. Na uhalisi ni kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ninawaomba kwa jina la Yesu. Muombe kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Na unamuomba nani? Yesu. Just speak to Jesus. So, nibatize kwa Roho Mtakatifu. Amen. Bwana huyu tulimuombea hapa, anakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Na naamini tangu siku ya ameombewa kuna vitu vimefanyika kwenye maisha yake. Sawa sawa. Lakini sio mwisho. Aendelee kutafuta uso wa Mungu. Na kila mtu atafikia hatua yake. Amen. Mimi naona kwa macho. Nikiona mtu ameshakaribia kuamini, I'll pray. Nikielekezwa, lakini sio kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine tu Mungu atawagusa kwa sababu wanaamini haraka. Lakini kuna wengine watachukua muda. Hasa wanaume, niwaambie tu kweli. Wanaume kwenye nguvu za Mungu wanachukuanga long time. Ni kwa sababu wanakujanga na wanaume kanisani. Wanaacha mambo. Yaani wanakuja na wanaume, mimi ni man, anaomba kibosi. Wewe ni mfalme, wewe ni Mungu. Unastahili kuabudiwa. Wewe ni Bwana, wewe ni mfalme. Yaani unakuja na wanaume hapa. Wanaume ndio unaona nyuma kwenye habari ya nguvu za Mungu. Baadaye lakini wakishika njia, sasa ndio hawatoki. Yaani ndio uzuri wao, wakijaa nguvu. Na ndio maana wanaume utashangaa, unaambia watu waombe, wanaomba tu kibosi kibosi. Wanawake wamelia, kila kitu. Ni tabia ya wanaume, lakini ukitaka kuweza nyenyekea. Mwambie Mungu nifanyie kama hao wengine. Nisaidie kama hao wengine, wao wanaendanga speed. Na mimi nisaidie niende speed kama hao. Angalau nikae kwenye mstari. Kwa sababu hata hivyo ndivyo ilivyo. Wanaume wanakujanga na wanaume. Atasikia habari ya Roho Mtakatifu mpaka Yesu anarudi ameangalia tu. Naomba msiangalie hivi hivi. Mwache kuwa wanaume kwenye ibada. Mkae kwa Yesu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama hujafika mahali ambapo sikiza moyo wako unaweza kulia kwa Mungu. Na wewe ni mwanaume bado kazi ni ndefu. Bado. Yeah, bado. Nakuja tu. Tunaenda.
Sikia ile kama pipe ya moto imewekwa humu, alafu moto unaanza alafu unasikia machozi moto, unasikia yani nataka niende kaponya wagonjwa. Bado safari, bado safari, bado. Wanaume wanakuanga wanaume mpaka kwa Mungu, mpaka Mungu awavunje vipande vipande, inachukua muda. Sio kama hawa wenzetu. Hawa wenzetu ni simple and clear. Yaani wanaingia kwa Mungu alafu wanasema tumeamini tunaenda. Na kweli wana, lakini sasa shida tena wanatoka haraka wanarudi upande ule. Wanatokanga speed sana. Mungu asipowasaidia wanarudi mbio, maana wanachanganywa na mambo. Lakini hawa wenzetu wanakuja pole pole, ila akishika mstari. Lakini Masai aliyeokoka straight. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naombeni wanaume tujipange kujaa nguvu za Roho Mtakatifu. Sitaki kupreach peke yangu. Nataka na nyinyi mhubiri Injili. Amen. Na unajua huwezi kuhubiri na huna Roho Mtakatifu, nguvu hauna, utachallenjiwa tu. Tunasema nini? Tunajua. Utashindwa kwa sababu ya mambo sio ya mwili. Amen. Kwa hiyo kila siku napambana, ujue kuna kitu kinafanya nipambane, sio mimi mwenyewe. Ningekuwa mimi mwenyewe, hii kazi naacha zamani. Hii unaacha nayo inakupa nini? Unaacha nayo kabisa. Kibinadamu wewe hii hamna. Kwa sababu lazima uvumilie, si usubiri. Haya mambo nani ataweza? Mpaka kuwa na nguvu inakusaidia kufanya hiyo kazi. Amen. Haleluya. Kwa hivyo nitaka niseme hivi, Mungu asaidie kwamba uelewe, nasema ubatizo wa Roho Mtakatifu anayefanya ni Yesu. Na lazima watu wote waliookoka wapite kwenye ubatizo wa Roho Mtakatifu. Mtu habatizi mtu kwa Roho Mtakatifu. Anaweza kutumiwa kukuombea ili Yesu akubatize. Umeelewa hiyo? Lakini ubatizo wenyewe anafanya Yesu. Amen. Nikikuwekea mkono hivi, anayekuja kukamata mkono wangu anafanya kazi ni Roho Mtakatifu. Mimi na kama chombo. Lakini yeye anaingia kazini Yesu. Nasema hii ni kazi yangu. Anamaliza. Ndio maana anasema receive the Holy Spirit. Mpaka useme in Jesus. Kwa nini unasema Yesu? Sio ungesema Roho Mtakatifu. In Jesus name maana yake yeye ndiye anayeruhusu hicho kitu kifanyike. Amen. Amen. Kwa hivyo Mungu akujaze nguvu za Roho Mtakatifu. Inaomba muombe Yesu akujaze nguvu zake. Amen. Na ukijaa nguvu za Roho Mtakatifu utakuwa unaona uhalisi wa wokovu. Haya mambo ya kuongea tu Yesu ni Bwana anaokoa, tunashinda, alafu ni maneno, alafu unasikia mieleka, hatutaki. Tunataka uhalisi wa wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Uweze kuponya wagonjwa na kutakasa wenye ukoma. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana. Twende mbele za Bwana tumshukuru Mungu, muda wetu umeenda.